Neno la Mungu linasema, ninao ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu, nimejaa faraja katika dhiki yote, nimejaa furaha ya kupita kiasi. Ninamsihi Rais Samia, namwambia Rais Samia, bado kuna wafungwa wengi wa kisiasa wako gerezani, afute kesi amue kuanza ukurasa. Kwa hiyo watu wa Mbeya, pokeeni salamu za George Sanga na wenzake wawili.
Lakini nyinyi leo wana Mbeya, mtakachokipata hapa mnafaa mkawafikie watu wa chini huko, wale wana Chadema, wana CCM, hawana vyama, lakini lazima wapate ujumbe wa kwa nini tunahitaji katiba mpya Tanzania. Usidanganywe kwamba hujui kusoma, sijui Watanzania hawajui kusoma, sijui hawaijui katiba, eti wasihitaji. Maisha yetu tu yanajieleza ni kwa nini tunataka katiba mpya.
Katiba sio ya wanasiasa, katiba sio ya wakulima tu, katiba sio ya CCM wala sio ya Chadema, katiba ni ya wananchi. Na wakati wa kudai katiba ni sasa, kwa sababu taifa letu lina wasomi wengi, tuna mali nyingi ambazo zinatakiwa ziendeshwe kisomi. Katiba iliyopo ilikuwa ya wazee wetu. Tunadai katiba mpya kwa maslahi ya wakulima, tunadai katiba mpya kwa maslahi ya waandishi wa habari, lakini tunadai katiba mpya kwa sababu ya vizazi na vizazi vijavyo.